Alinipiga makofi afu huku tena akanipiga fimbo.
Unasikia Molingo, nilikuvuta hivi.
E bwana, usiku wa kuamkia leo tarehe 10 ya mwezi wa 12 2024 imeweza kupata msiba mkubwa kwenye tasnia ya comedy, na ambapo kijana akienda kwa jina la Molingo ambaye aliweza kutrend kwa muda fulani hivi kwenye social media amefariki dunia. Alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo na kuvimba miguu, na alikuwa akiuguzwa na mama yake huko kijijini Chato mkoani Geita, na tumeweza kupata information kuhusiana na msiba wake na mwigizaji mmoja akiwa kwa jina la Shafi Brand, mchekeshaji huyu maarufu kabisa, na ameweza kueleza namna gani kijana huyu ameweza kufariki.
Wale watoto wote tulikuwa Geita, yani nakumbuka hata wao kipindi wana trend tulikuwa Geita wote. Tulikuwa tunawasiliana na mtu ambaye aliyekuaga nao alikuwa ni mwanangu anaitwa Mudi. Kwa hiyo Mudi tulikuwa tunawasiliana na nini. Sasa baada ya madogo kupata nafasi, mi bado nilikuwa niko Geita. Kwa hiyo nilitamanigi sana nije nao, lakini Mudi aligoma, akakataa, akasema bwana wewe waache tu, wewe kama unaenda kupambana akapambane mwenyewe. Nikasema basi sawa, sio mbaya. Kwa hiyo ikabidi waache, mimi nikaja Dar kupost. Kwa hiyo hao niliwaacha mkoa, walikuwa Geita, walikuwa kwa huyo jamaa ambaye mwanangu anaitwa Mudi. Baada ya muda wale madogo nikasikia ni mgonjwa yule sasa Molingo anaumwa, akawa amepelekwa kwao Katoro kwa mzazi, katibiwa pale, naona ikashindikana, sababu alikuwa anapelekwa hospitali, inasemekana waoni ugonjwa na nini, yani hivyo mara anavimba, kwa hiyo ikabidi wampeleke Chato kwa ajili ya matibabu zaidi. Wamempeleka Chato, ikashindikana, ndo amefarikia Chato. Ni kiukweli imeniuma sana, imeniuma sana kwa sababu wale madogo nilikuwa nawafahamu na tulishafanya nao kazi, na pia kinachoniuma sana ni bado ni mdogo na alikuwa bado ana matamanio ya mambo makubwa. Kwa hiyo kiukweli imenigusa sana, na naangalia ni namna gani naweza nikafika pale ambapo msiba upo kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi. Mimi nilikuwa siwafahamu mara ya kwanza. Yule Mudi ndo nilikuwa ni mwanangu ambaye tumeishi naye muda mrefu. Kwa hiyo akaniambia kuna watoto nimewaposti wakina Mwijaku na peji zingine zinawaposti sana. Nikamwambia wapo wapi? Nipo nao huku, kwa sababu walikuwa wanachunga ng'ombe kwa Mudi. Nikamwambia basi nakuja. Kwa hiyo Mudi akawa ameniruhusu nikaenda kukutana nao. Nikawakuta kwanza walikuwa wanagombania kuku, wako wawili, hawajui chochote yani hawajui issue za trending, hawajui nini. Kwa hiyo nimewakuta pale wanagombania gombania kuku, nikapiga piga nao story, nikaweza kushoot nao. Nilishoot nao nakumbuka. Nimeshoot nao content na zikafanya vizuri pia. Kwa hiyo baadhi ya media pia wakaanza kujua, kumbe madogo wako sehemu fulani, niko nao Geita. Kwa hiyo baada ya simu zilikuwa pia nyingi huku jijini na watu wengi walikuwa wanawahitaji. Kwa hiyo nikamuomba Mudi, nikamwambia Mudi nipe basi wadogo niende nao da tuweze tukapambanie sanaa. Mudi aligoma akasema waache, bado ni wadogo, wanatakiwa wabaki huku huku. Nikasema sawa. Kwa hiyo moment ninayokumbuka ni moment hiyo ambayo niliwakuta ni kwanza ni watoto wadogo, lakini pia nikaona tayari wameshapata nafasi kubwa nzuri, wameshaonekana, lakini pia mazingira niliowakuta pale. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Pia kuna siku nakumbuka nilienda kule mtaani kama kuwasalimia, nikamkuta alikuwa anacheza mpira, yani hajui chochote. Mdogo anacheza mpira huku na kati kule tayari ameshakuwa noma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama hivyo.
Nje na Shafi pia bwana, tumeweza kumpata bwana Mudi ambaye alikuwa ni mlezi wa kijana huyu Molingo, na ameweza kutoa information ni namna gani kijana huyu alikuwa akiugua na mazishi yanafanyika wapi.
Utaratibu wa mazishi wamefanya mwili Chato unaitwa Katoro. Katoro unakuja kwa ajili ya mazishi, sababu mwili haupo vizuri sana, watafika na kuzika kutoka Chato kuja Katoro, kuzika na kuzika. Wanazika leo jioni mida ya saa 10. Aliugua kwa muda wa miezi 2.5. Alikuwa na tatizo la upungufu wa damu, alikuwa na upungufu wa damu ndugu yangu. Yaani alikuwa anapimwa anakosa ugonjwa, ila damu ikawa inaisha, ila ugonjwa hauonekani. Mwili umevimba tu, sijui shida ni nini yani. Alafu mwili umeharibika, nadhani mwili umeharibika sababu alifia kwa mama yake ni kijijini, alifariki jana usiku. Sawa, ni kazi kupata usafiri kwenda Montreal. Nimefanya naye kazi mimi binafsi miaka 2. Sikufanya naye kazi, nilikuwa naishi naye nyumbani kama ndugu yake, alikuwa hafanyi kazi.
Kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa bwana, ndio hichi hapo kimeweza kutokea, na nipende kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa kijana Molingo, na Mungu ailaze mahala pema nafsi ya kijana huyo. Niendelee kukukumbusha tu kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ulikuwa na mimi toka mwanzo mpaka mwisho, wananiita David Malume, Jaharia TV, tunazungumza dunia, na nikutakie wakati mwema.